Kisha wakawaita watu tukawaitikia, tukaja. Hayo ndio jambo lao la kusema jamani, asanteni. Kumpa mtu kama Walidi ina maana na ina taswira, na hiyo ndio siri yake na falsafa, kwamba nimezoeleka kuwa ni mwenye kusimama katika hadhara. Huyu tusipompa japo kushukuru ataudhika. Naona tunafundisha vitu. Mimi nikija katika hadhara kama hizi siji kusema na kuja kutabaruku na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio shughuli zingine naenda hata kama sikualikwa. Ile kwamba mkitujengea sisi, nishawahi kusema pahali, mkitujengea kwamba kila tukija lazima tuseme, tutazoea, mtatuharibu. Na kweli kuna baadhi ya watu wasipopewa kusema wanaiharibu shughuli yenyewe yote, na kwamba ile sio shughuli. Hamjawahi kuona? Mimi sio katika hao, mimi sio, na namuomba Mwenyezi Mungu nisiwe katika hao. Mimi nikija nataka, ndio maana popote nakaa, popote nakaa. Na jambo la shukurani, washukuru ahsanu ma raaita multamisan muhawalatan inda Allahi wanasi, ndio kwenye shukurani inapotaja. La in shakartum, sasa nizidishiwe mimi La in shakartum, mkinishukuru nitawazidishia. Mkitushukuru nyie, Mungu ataifanya shughuli kubwa zaidi ya hiyo. Lakini nikishukuru mimi, Mwenyezi Mungu akubali wote, atujalie haya yote tuliyofanya hapa yaingie katika mfuko wa hasanati, lakini pia iwe ni sababu ya kuondokewa na mazito na yale magumu na madhambi tuliyofanya, kwa jaha ya Mtume Muhammad tuliokusanyikia na jaha ya wazee wetu na mawalio na watu wema. Mnashukuriwa sana. Mwenyezi Mungu awarudishe majumbani kwenu salama, niyakute mambo mlioyaacha zaidi ya vile mlioyaacha katika uzuri, na iwe mwakani tukutane tena kwa nia nzuri kama tulivyokutana mwaka huu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.